Hakuna mwingine tena. Yesu alikuja na mimi nimekuja. Haleluya. Sio rahisi. Haikuwa rahisi. Ndugu waandishi wa habari, mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa neema yake. Kwa majina naitwa Askofu Edson Simon Mwombeki. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumika kwenye huduma ya madhabahu ya rehema na huruma, lakini madhabahu yetu ni madhabahu ya Emmanuel. Toka 2005 Mungu alinituma kwenye mji huu. Kwa hiyo nimefanya kazi kutoka 2005 mpaka 2015. Ndipo napata tatizo ambalo linipelekea kuwa gerezani ndani ya miaka 10. Lakini ninachotaka mjifunze katika safari yangu ya gerezani. Ninaita safari ya gerezani kwa nini? Haikuwa rahisi. Nilikuwa askofu, jamii inaniamini, na wengi tulifanya kazi kwenye mji huu mkubwa sana. Ungekuwa mnaangalia kwenye matukio hayo, unaweza kaona saidia vikongwe, yatima, kwa watu ambao hawajiwezi. Tulifanya kazi nzuri. Lakini ninachotaka mfahamu, hakuna safari yote ambayo ina changamoto. Kaja kujikuta sasa ninapata kupelekwa gerezani kwa kosa la ubakaji. Ili ni gharimu sana. Cha kwanza kuumiza moyo wangu. Ni jambo ambalo linakuondolea heshima. Ni jambo ambalo linaweza kusema labda Mungu hayupo. Lakini nilipokea kama sehemu ya changamoto. Nikafungwa miaka 30 gerezani. Lakini jambo ambalo nataka mfahamu, nilimtegemea Mungu. Mungu akanambia, ninakupeleka kwenye eneo ambalo ninakupitisha. Sio rahisi kusikia sauti hiyo kama wewe sio mtumishi wa Mungu. Nikajikuta nafungwa kwenye gereza la Butimba. Natumikia kifungo, nimevuliwa nguo. Lakini sikumwacha Mungu gerezani. Watu waliokuja kunisalimia nilimwambia msimwache Mungu. Watoto wangu wanasoma mpaka kuachishwa shule, nilimwambia msimwache Mungu. Familia, wazazi wangu, nimepoteza baba yangu na mama yangu nikiwa gerezani. Sio rahisi. Binti yangu mkubwa ameolewa nikiwa gerezani. Wewe mtu unapata mchumba anakuja kuimwaka anakuja kujitambulisha gerezani, unaonaje? Ilikuwa ni kazi ngumu, lakini nikamuendelea kumwamini Mungu. Ninachotaka tujue, si kila mtu aliyoko gerezani amefanya kosa. Ninyi ni waandishi wa habari na Watanzania wengi hawaelewi jambo hilo. Lakini wako watu wengi wako mwingine magerezani hawana makosa hawajafanya. Lakini kwa sababu hujui sheria, unaposhtakiwa huna wakili. Yule anayekushtaki anakuwa na wakili wa serikali. Wewe sheria huijui, itakupeleka hiyo kesi. Kuna saa nyingine ushahidi wa mazingira hata hujafanya, lakini ni kwa mfano, nitoe mfano. Watu wanasema tulimuona waandishi wa habari walikuwa kwenye ofisi ya Askofu Mwombeki, si ndio? Alafu itokee nimetoka hapa nizulike, watawakamata hata kama hamjahusika. Hilo nataka mlielewe. Kwa hiyo ushahidi wa mazingira watu wanajikuta wako kule. Lakini tukaendelea kumtegemea Mungu, tunaomba Mungu. Wakati tunaendelea kumsihi Mungu, huyo Mungu nayewaambia, tarehe 15 ya mwezi wa 4, ilikuwa ni asubuhi, nikaitwa na uongozi wa gereza na viongozi wote. Kama kiongozi kule nilikuwa ni nyampara, yani natoka kwenye waskofu napewa unyampara sasa. Lakini nikaendelea na kuwa mwaminifu gerezani. Kila mahali nilipopita nilikuwa mwaminifu. Alipokuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alinikuta kule. Aliumia sana, kwa nini askofu niko huko? Na baadaye ya kuondoka wale watu wake walifuatilia, kwa nini askofu yuko huko? Nikaeleza. Aliumia sana. Kaendelea kumuomba Mungu, na rais nilimwombea maombi makubwa sana. Alipoondoka tukalia sana kuiombea nchi. Mungu, rais ameondoka, maana alikuwa na matumaini makubwa kwa Tanzania.
Yakaa vizuri, Mungu akamuinua rais ambaye ni mama. Sio rais kuongoza nchi, watumishi wa Mungu. Sio rais waandishi wa habari. Nchi ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Lakini akasimama mama kuongoza nchi. Eneo ambalo naweza kusema Mungu hawezi kumtupa mtu. Tuliombea nchi sana. Endelea kuombea rais na nini. Tarehe 15 mwezi wa 4 inaitwa kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kukusamehe. Nililia sana, sio rahisi sana. Lakini ninachoweza kusema kwa nini imetokea. Rais alianzisha kampeni moja inayoshughulika na mambo ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Kwa hiyo alipita kwenye magereza, watu walieleza, naongea nao wanaona. Lakini isitoshe tu hata viongozi walikuwa wakipita, viongozi wengi nazungumza nao habari za magereza. Na vile vile rais alivyo na moyo, tukasikia anazungumza habari wafungwa walioko magerezani hawatakiwi kuwa watumwa, wale vizuri, walale vizuri. Sasa nyingine akasema wengine wako kule kwa sababu ya mazingira tu. Hiyo ilitutia moyo sana. Kwa hiyo nikapata msamaha wa Mheshimiwa Rais. Mimi sijakimbia gereza, nimesamehewa na rais. Unajua ugumu uliopo gerezani, Watanzania wengi hawana kipato. Kwa hiyo ili uende mahakamani utashinda kesi kabisa. Kesi inaweza ikawa inakuachia kabisa usiki. Lakini kwa sababu hujui sheria na yule unayeshindana ni sheria, unakuta unaulizwa swali, unakuta umeshakubali wakati hujui. Sasa ile kampeni ya Mama Samia inaeleza ulipata shida gani, kitu gani kilitokea. Na saa nyingine wakiona wanasheria wanalibeba ile tatizo lako. Ndio kitu ambacho imesaidia. Alafu pia na kutoa elimu gerezani. Kuna mambo mengi. Cha kwanza ambacho nimejifunza ni kuwa mvumilivu gerezani. Kwa sababu ukishatoka umepata tatizo lote na umepelekwa gerezani, usipokuwa mvumilivu hauwezi kutoka gerezani, kwa sababu inakuathiri kisaikolojia. Cha kwanza lazima uwe na uvumilivu. Cha pili ambacho ni cha msingi sana, kujiepusha na matatizo hata kama uliyafanya kutoyarudia tena. Kujiepusha na vikundi, maana gerezani kuna watu wengi. Kwa mfano kama gereza la Mwanza ilikuwa na watu 1000 na kitu mpaka 2000. Gereza la Isanga na watu 1000 na kitu. Gereza la Msalato lina watu 300, 200 na kushuka. Gereza la hapa Shinyanga lilikuwa na watu kama 100 na kitu. Kwa hiyo yote magereza nimepita. Kwa kila gereza unalopita kuna kitu lazima ujifunze. Cha kwanza watu wajue kwamba nchi inahitaji watu wasiokuwa wahalifu. Kama umejikwaa, tengeneza na Mungu. Endelea kumsihi Mungu. Usijiingize, kwa sababu gerezani kuna watu wengine ambao hawataki hata Mungu kabisa. Watakwambia wewe unatuambia nini? Kwa hiyo watakataa. Kwa hiyo ni haki yako kuendelea kujifunza. Na sisi wenyewe tukienda kule tumetoa elimu. Kwa mfano watu wamche Mungu, waepuke maovu, siasa. Unajua kuna watu wengine wanapelekwa kwa sababu ya siasa. Unajikuta tu umepigana kwenye siasa, unajikuta umeenda huko. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo watu wanajifunza. Mimi niambie jamii, cha kwanza ili muelewe, nilipita kwenye migogoro. Nilikuwa na mgogoro wa ardhi, kiwanja cha kanisa kikatuletea changamoto, na watu ambao nilikuwa na shindana nao ni watu ambao walikuwa ni wakubwa kidogo. Alafu kingine ambacho mimi nakikiri kabisa, unapoanza kukemea, sio kila mmoja anaweza kukubali kile unachokemea. Unaelewa? Ukikemea jambo fulani kama ni baya, kuna anayechukia hata litengeneza kwa namna nyingine. Lakini mimi nilipokea kama sehemu ya shule pia. Mimi ninachomshukuru Mungu sio vitu. Nilikuwa na magari yanakimbia barabarani. Nilikuwa na ng'ombe 20 wa maziwa na mbuzi 150 na manguruwe na vitu vingi, na watoto wanasoma. Nina asset. Na hii ninachokuambia, nimetoka gerezani sina kitu, lakini nina Mungu. Umenielewa? Sina kitu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wengine mnaweza hata kwa sababu mtauliza. Sina kitu. Mimi nilikuwa sitembei kwa mguu, lakini leo natembea kwa mguu. Lakini hainitishi. Mradi nimerudi nikiwa mzima.
Kupoteza vitu kupo. Yusufu alipelekwa na ndugu zake gerezani, wakamnyang'anya na kanzu yake, lakini alitoka baadaye Mungu akamsaidia. Ninachotaka mfahamu ni kwamba gereza ni mahali ambapo saa nyingine watu wanaweza kujifunza vizuri. Kuna watu walikuwa ni majambazi, ameamua kuacha. Unaona, hiyo sio faida? Ni faida kwenye nchi. Kuna watu ambao saa nyingine anaona kwamba ameonewa, lakini anaona anamtumaini Mungu. Gereza kwa mfano kama gereza sasa hivi la gereza la Isanga, kamishna jenerali aliyopo anapenda sana watu, anapenda sana wafungwa. Ni hatari sana kumpa kiongozi aongoze watu ambaye hawajui, ni hatari sana, halafu hawapendi. Kwa mfano unaona kuna watu wamefungwa ambao waliachiwa na Mheshimiwa Magufuli, walikuwa wamefungwa kunyongwa watu 256. Lakini kama isingelikuwa ni neema ya Mungu, kiongozi anayependa watu angeliwanyonga. Humo kuna watu ambao hawajafanya, humo kuna watu waliofanya wangelikufa, lakini rais akawaacha. Leo hii wametoka kwenye kifungo cha kunyongwa, wako maisha bado wanatumikia. Lakini kuna watu wako kule ndani wamemaliza miaka 20. Tangia anaingia ukihesabu mpaka sasa ana miaka 20. Wako kule. Kuna miaka 19 wako kule. Wewe miaka 19 amepoteza kitu gani? Sio hivyo tu, kuna watu hata wengine wana miaka 20 na kitu. Kwa hiyo nyinyi mngekuwa waandishi wa habari mnapata nafasi mngelijua. Lakini tunashukuru sasa kwa wakati huu kuna kamishna, mumtafute. Kamishna aliyoko ni mzuri sana. Anasikiliza wafungwa sana, ana huruma. Ndio maana ameamua watu waombe, wasali, wamtafute Mungu. Kuna mkuu wa gereza pale Isanga, mkipata nafasi mnaweza mkaenda, anaitwa Zefania Nerugwa. Ameamua watu kusali. Ninaposema hivi, askofu wa kanisa la Roman Catholic amejenga naye mwenyewe kanisa mle ndani, watu wanasali. Mimi hata mnaniona mimi sina kesi. Ndio maana ninawazungumza na nyinyi. Mimi ni Mtanzania, ni mtumishi wa Mungu, najiamini natumika Mungu, na bahati nzuri kwa kutokuwadanganya nimepita Butimba, nenda katafuta rekodi yangu gerezani. Nimekuja gereza la hapa Shinyanga, nenda katafuta rekodi yangu. Nimekwenda gereza la Msalato wakati wanajenga makao makuu ya magereza. Nimeanza kusimamia pale kama nyampara mkuu, wanajenga msingi, hakuna jengo hata moja, mpaka majengo na ofisi zimekuwepo. Fuatilia historia yangu. Nimekwenda mpaka leo naachiliwa na Mheshimiwa Rais. Fuatilia historia yangu. Sio watu wote wanaweza kupita mahali. Kwa hiyo ninaomba waandishi wa habari muendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na mimi nina kazi moja ambacho siwezi kuambia nyinyi waandishi wa habari kwa wakati huu. Ninahitaji kuonana, kupata nafasi kuongea na rais. Nina ujumbe ambao nimetumwa na wafungwa wa kunyongwa, ambao na wafungwa ambao wamehukumiwa miaka 30 na wengine wengi, ambacho naweza kumpelekea Mheshimiwa Rais, maana ni msikivu, naweza na wao akawasaidia pia. Sisi ni Watanzania, tunahitaji kuijenga nchi yetu. Kila mmoja anaweza akakosea, lakini anaweza karudi. Ninaweza nisome neno moja kwenye Biblia, Zaburi ya 130 anasema, laiti kama Mungu angelihesabu makosa, kuna mwanadamu angelisimama, kuna cha kiongozi yote anaweza kusimama, lakini Mungu anataka watu wasamehe. Ndio maana umeona leo tuko hii kwenye ibada ya leo. Hii ibada ya leo ni ya umenipokea na nyinyi muone kwamba nina watu. Usingekuwa mimi ni muone watu kwa wakuta hao na wakutaje. Lakini niishi vizuri na Watanzania, niishi vizuri na watu wa Shinyanga. Nashukuru Watanzania wameniombea na leo inaona tuko hapa. Mungu awabariki sana. Nakwambia ndugu yangu, nimekuambia ilikuwa ni safari ndefu. Nimempoteza mke kwangu, amekufa kwa ajali. Wewe unaiona? Nimempoteza baba. Amekufa kwa ajili ya pressure, mwanao niko gerezani. Mama hivyo hivyo amekufa, niko gerezani. Alitoa taarifa kama hizo. Na watoto kwa wawili. Mmoja alikuwa anasoma lakini ikabidi warudi. Lakini tunashukuru sasa wote wako wazima. Na ndugu zangu, mimi kwenye habari za vitu siangalii sana, naangalia muda wangu ambao Mungu amenipa. Mungu alinipa kurudi. Yako mengi nikiyazungumza mengi, yako mengi yamepita, yako mengi. Lakini ninachoomba ni kwamba muelewe hivyo, na vile vile tuwaombe na viongozi wa dini. Umenielewa? Viongozi wa dini, wito wangu kwa viongozi wa dini kwamba ni wakati mwingine sasa sio viongozi wa dini wote wanaofanya kazi magerezani, lakini watu wanafanya mikutano mingi, semina nyingi za gharama kubwa, lakini hawezi kuweza kuwekeza gerezani. Ni kipindi cha kwenda kuwekeza gerezani. Kiongozi wote wa dini waende gerezani, wahubirie watu. Yesu alitoka gerezani. Yaani huwezi kuhubiri Yesu wakati hujui gereza. Unahubiri Paulo na Sila wakati ulijui. Kwa hiyo waende wawekeze gerezani. Na vile vile nishauri nchi yetu ya Tanzania na viongozi. Basi wale ni Watanzania wenzetu. Kila kiongozi kwa wakati wake, basi tuone namna ya kuwasaidia. Mimi nimeongezeka. Cha kwanza namshukuru Mungu sijawahi kuugua. Hiyo unaona si ni neema.
Sijai kuugua wala kulazwa. Hakuna hospitali ambayo nimelazwa. Hakuna mahali ambapo nimemeza vidonge gerezani. Niishi hivi hivi kama mnavyoniona. Niliishi kwa kufunga, funga siku tatu kwa wiki nafunga masaa 72. Kwa mwezi nafunga masaa 286. Ndio niliishi hivyo. Kwa wiki nafunga masaa 72. Kwa mwezi nafunga masaa 284. Kwa hiyo niliishi hivyo maisha na nimewafundisha watu wengi namna hiyo. Kwa hiyo sijawahi kuugua. Halafu sasa kwa kiutumishi ndio nimekuja na nguvu nyingine hiyo. Utaona kazi inayofanyika. Mimi cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nisijue ni nani alifikisha taarifa zangu, nisijue ni nani aliweza kusema au ni nini alionaje. Mimi namshukuru kwa sababu Mungu amemtumia. Amemtumia, sifa na utukufu ni kwa Mungu, na vile vile namshukuru yeye mwenyewe kwa sababu ameona labda anisamehe. Ninachoomba mnamwombea maisha marefu, serikali yake, Mungu awajalie kwa afya njema, basi aendelee kuiongoza nchi, endelee kuwa na amani na utulivu. Maana tunaona matokeo mengi yamefanyika tukiwa gerezani. Watanzania wengi na wafungwa wanalia sana. Kama watapata nafasi ya kupiga kura, wanalia sana. Wanataka kupiga kura. Hilo nyinyi waandishi hamlijui. Lakini watu wanataka kupiga kura. Maana watu wanaangalia kwenye TV, wanaangalia mabarabara yametengenezwa, maji, vitu vingi vimefanyika, watu wako gerezani. Kwa hiyo Watanzania wanataka kuona hata wao angalau wanapata fursa ya kurudi kwenye nchi. Tukaijenge nchi ndugu yangu, tukaijenge nchi. Sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania. Tuwaombe sana ninyi waandishi wa sisi ni Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, Watanzania ni wenzako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa moyo huo, kama mama anawahurumia watu wengi. Sasa ni wakati mwingine, mengine siwezi kuwaeleza, nimewambia nikipata nafasi taongea na Mheshimiwa Rais, hata na Waziri Mkuu. Nina mambo mengi ambayo naweza kuzungumza, hata sio hiyo tu, na mambo ya magereza ndani, kwa sababu kuna vitu vingi lina gereza ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano ingevisaisha. Huwezi kawa ni mtu muuniuni alafu ukaenda gerezani ukafanikiwa alafu ukaenda kufanya kazi kama hivyo. Haya, huwezi kawa wewe umefanya jamii umeikosea alafu ukakuta watu wengi makumi ya watu hapo. Wewe unaona majengo hayo wanakuaje? Mungu anaelewa tu. Huwezi pata tatizo kama umelifanya, Mungu anajua. Mimi ndio najua kwamba Watanzania wengi wanaelewa. Ili ninachosema nimewasamehe watu wengi, na ninaomba hata nyinyi mwambie watu mimi nimesamehe mtu, sina kitu. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ana changamoto na mimi, naomba haje tumalize changamoto zetu ili tumshukuru Mungu. Mimi nataka kwenda mbinguni.
Piga kelele.